Peoples! Asanteni sana wana Arusha. Lema my brother, karibu. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa Chadema, itifaki imezingatiwa. Profesa Wajackoyah, karibu sana. I like your thing about weed, man. Karibu sana. Lema, karibu sana. Lema alikuwa anawasiliana na sisi wanaye wote wakati anakuja. Alikuwa anawasiliana na sisi wanaye wote kutuambia vile itakavyokuwa. Kwa kweli mimi binafsi, wengine Leba nani asema mimi alikwenda nikamwambia Lema, shut up man. We come back home. Arusha is ready na inakusubiri. Sasa kwa dogo Gambo, hii ni salamu kwamba hali bila mwenda zake ndio inakuwa hivi. Bila mwenda zake sio yeye wala yule dada yake wa Mbeya watakaoenda kutoboa hata uchaguzi ukifanyika kesho asubuhi. So namwambia dogo, kama hajajenga ajiandae kwenda kukaa kwenye geto la familia kule Ilala. Lakini naamini mtundu mtundu kidogo, manake wanasema awamu ya tano ilizuia ufisadi na kadhalika, lakini hakuna awamu ambayo ilikuwa na ufisadi sio tu kwa level ya mawaziri mpaka level ya wakuu wa mikoa kama awamu ya Magufuli. Mara si walikuwa na ukwasi wa hali ya juu. Kwa hiyo watu walifanya ufisadi sana na haina namna, wanatakiwa wachunguzwe ili mali zote walizoiba za umma zirudi kwa wananchi na hamna namna nyingine. Ndugu zangu, sisi Mbeya ndugu zangu, kwa maslahi ya taifa hili tuna jukumu moja. Jukumu letu katika kulisaidia taifa ni kumuondoa spika wa ovyo aliyewahi kupatikana katika taifa hili toka na kabla ya uhuru. Ndugu zangu, spika ambaye ni sehemu ya udikteta awamu ya tano, maamuzi yake bungeni yalichangia mateso ya wananchi. Maamuzi yake bungeni yalizuia sisi kujadili miili ilipookotwa kwenye viroba, kujadili watu walipotekwa, kujadili Lissu alipopigwa risasi, kujadili mambo yote ya ovyo ukiwemo ufisadi na kutumia hela ovyo za nchi kama kujenga uwanja wa ndege kule Chato, wakati kuna mikoa yenye mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi kama Iringa, Mbeya, viwanja vya ndege bado havijakamilika. Ndugu zangu, sasa sisi tunasema Mbeya tunalo jukumu la kulisaidia hili taifa kumuondoa spika ambaye ni spika wa ovyo kuliko spika yote aliyepata kutokea katika taifa hili, na hiyo kazi tunaiweza kiurahisi sana. Mmeona mtiti wa juzi, hata kama uchaguzi utafanyika kesho asubuhi, hilo tunaenda kulisimamia kama ifuatavyo. Jana nimeongea Iringa kuhusu wafanyabiashara, naongea na Arusha kuhusu wafanyabiashara pia. CCM ni sikio la kufa, halisikii dawa, hawaelewi wala hawashauriki. Tunawashauri mambo mengi sana ya kukuza biashara. Kila mtu anawaambia nini wafanye katika kukuza biashara, lakini hawasikii. Tunawashauri kwenye mambo ya miundombinu ya kibiashara, lakini tunawashauri mpaka kwenye taratibu za kodi. Tanzania ni nchi pekee ambayo wafanyabiashara wanateseka kwa kodi utitiri. Sisi wamiliki wa hoteli unakutana na kodi zaidi ya 9, ndugu zangu. Unakutana na VAT, unakutana na SDL, unakutana na PAYE, unakutana na provision, unakutana na tozo ya WCF, unakutana na tozo ya NEMC, unakutana na bed levy. Hapo bado tozo za halmashauri, kuna tozo za taka na tozo za usafi. Hapo achilia mbali michango ya mwenge. Sasa biashara za Bongo zitakuwaje kwa matozo na makodi yote haya, ndugu zangu? Mara zote tumekuwa kuna washauri ili biashara zikue, kuna mambo kadhaa ya kufanya. Hutakiwi kuchukua income tax 30% kwenye mauzo, brother. Chukua income tax 30% kwenye faida.
Mtu amepata faida 100,000, chukua 30,000, chukua 30,000, mwachie 70,000 zikamsaidia kukuza biashara, ikiwemo kuongeza tija kwenye biashara yake ili aongeze ajira, kuliko kudanganya watu kwamba serikali itaajiri, serikali itawaajiri. Serikali toka uhuru haijawahi kuajiri watu zaidi ya 600,000 kwenye taifa la wananchi zaidi ya milioni 60. Ndugu zangu, Peoples, tunawashauri kuhusu VAT. VAT sisi tunasema Chadema tukichukua nchi tunakwenda kwenye single digit. Kwa nini utoze 18% alafu watu unakimbizana nao kulipa, wakati ungeweza kuweka 10% au 9% watu wakalipa kwa hiari? Na zaidi, wakati VAT inaanzishwa miaka 30 na Mkapa, miaka 30 iliyopita, mzunguko wa fedha walikuwa wanasema mtaji wa milioni 100 ndio mtu alipe VAT. Milioni 100 wakati wa Mkapa leo ni milioni 500 au B1. Leo milioni 100 inaenda kwenye biashara ya kati na biashara ndogo, sio biashara kubwa. Wapandishe vati, mtaji uwe milioni 500 au bilioni 1, waone kila mtu atakavyoshiriki kwenye ulipaji kodi kwa hiari. Ndugu zangu wa Arusha, asanteni sana na Mungu awabariki. Arusha Peoples, Peoples, wananiita, imeisha hiyo.